Kuna jambo moja ni muhimu Mheshimiwa, nimeliona, tunakumbuka kwenye mkoa wako huu, lakini pia wilaya yetu ya Dodoma, viongozi wetu, Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu na kamati iliyoundwa ya kuhusiana na Corona imetangaza very serious kwamba tusifanye mzaha kwenye ugonjwa wa Corona. Sasa kwa masikitiko makubwa umetokea utani ambao umeoriginate hapa Dodoma. Mmoja ya watangazaji wa vyombo vya magharibi anaitwa Masanja Mkandamizaji, lakini kwa jina lake nadhani ni Emmanuel so and so, amefanya utani wa ugonjwa huu kwenye maeneo ya Dodoma, na hii anataka kuthibitisha kwamba Dodoma hawaelewi chochote kuhusu jambo hilo, lakini ametumia temu ambayo ni ya Kiingereza COVID-19.
Mgaya.
Sasa kwa mzaha huo tunataka kujua malengo yake ni nini hasa na kwa nini amefanya hivyo Dodoma, wakati hata DW nchini Ujerumani ugonjwa huo umechukulia serious, na mnafahamu hata Angela Merkel alipata changamoto ya ugonjwa huo. Kwa nini vyombo hivyo havijafanya utani huo Ujerumani au kwingine kokote, wamefanya Tanzania na specifically Dodoma? Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakupa briefing hii, lakini kwa sababu ni sehemu pia ya kuujulisha umma, tunamuomba huyu mtu afike ofisi ya mkuu wa wilaya ndani ya wiki hii, na kufikia Jumatatu kama hajafika ofisi ya mkuu wa wilaya au kwa mkuu wa mkoa ama kwenye vituo vyetu vya polisi kwa ajili ya kutoa taarifa, tuambie malengo yake hasa ni nini kwenye jambo hili. Kwa ni hilo tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niona ni vizuri tulifanya kwa sababu tuko very serious katika kufight against Corona na tuweze kufanya mzaha kwenye mambo kama haya. Asanteni sana Watanzania.
Ni ndugu yangu pia ameshauri, anasema hiyo COVID-19 pia i make sure na Dodoma imefika tena, sio kwa uchache, si ndio?
Ya, inatakiwa wasambaze kwa kila mkoa na ndio inavyopendeza zaidi.
Na ije kwa wingi.
Na ije kwa wingi. Sasa hivi hili jiji blaza, tuna watu takriban milioni 2 na laki na hivi ya tuseme
Kwa hiyo mnavyoleta ulete hiyo COVID-19 ya kutosha watu milioni
2 na zaidi nadhani kwa
Kwa hiyo wewe kutoka Dodoma ungependa pia na nyinyi Dodoma kumletea hizo COVID-19, kwa sababu hata kama wagonjwa hamna.
Sio tunapenda hadi tunataka.
Mnataka COVID-19 hapa zije zikae standby kwa ajili ya matumizi.
Yani viletwe ya zije.